Mwendo Kasi TV, kasi kama kasi, zaidi ya kasi ni mwendo kasi kama kawaida. Mimi naitwa Kide the Best, KIWE the Best. Tupo kwenye uzinduzi wa duka jipya kabisa la Skechers hapa Palm Village au vipi Dar es Salaam, na tumekuwa blessed leo kukutana na mwanadada ambaye pia ametambulisha kama brand ambassador wa Skechers, anafahamika kama Meena Ally. Tuko naye hapa leo. Meena,
Yeah, mambo.
shwari mzuka?
Mzuka kabisa.
Bana, kwanza hongera sana kwa kutambulisha kama brand ambassador.
Thank you very much.
How do you feel?
I feel good. I feel obviously blessed. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sio jambo dogo. Skechers ni brand kubwa kidunia, sio Tanzania tu. So kuhusishwa na brand ya kimataifa ni big deal. So najisikia vyema sana.
Unadhani swali moja lakini naweza ikawa silete la kizushi, lakini unadhani kwa nini Meena na isiwe watu wengine?
Kwanza kabisa mi ni mtu ambaye napenda viatu, ukinifuatilia utajua. Mi ni mtu ambaye napenda viatu. Nadhani pia kwa nini Meena, sababu pia inaweza ikawa ni kwamba ninawakilisha sana vijana and target ya mtu yoyote anapoanzisha biashara mara nyingi inakuwa ni anataka kuangalia vijana. So hata kama unachukua ambassador unamchukua yule ambaye vijana wakimwangalia wanaweza kurelate naye. Mimi nadhani mimi ni mmoja kati ya hao watu. Yeah.
Hapo hapo umekuwa na uhamasishaji mkubwa sana kwa vijana na umekuwa ni moja kati ya watangazaji ambao naweza kuita ni chipkizi kwa sababu watu bado wanakusikia sikia na nini, lakini umekuwa na kundi kubwa sana la watu nyuma. Leo umetambulishwa watu wawili niseme, kuna kundi la Cheka Tu na wewe pia ambaye ni Meena, lakini Meena umekuwa mtangazaji ambaye watu wengine wanakuona kama comedian. Ushawahi kuwaza kufanya comedian seriously?
Kwanza nikukosoe, mimi sio mtangazaji chipukizi. Sio chipukizi kabisa. Mimi wewe sasa.
Watu wanaona hivyo, sio mi watu.
Kwa sababu nimekuwa kwenye industry tangu nikiwa na umri wa miaka 16. So I've been in this industry for 10 years. Na pengine unahisi umenisikia sasa hivi, lakini mimi nimesikika tangu nikiwa East Africa Television kupitia Uswazi na vipindi vingine, so I cannot be chipukizi bado. Lakini kuhusu swali lako umeuliza,
Kuhusiana na kufikiria kufanya comedy serious na kuingizia mtonyo kutokana na aina yako ya utangazaji ambao watu wanaiona umekuwa mtu fulani wa masiala and some kind of.
mimi ni mtu ambaye mimi nadhani anayetakiwa kuuza ni Meena as a person. It doesn't matter amewekwa sehemu gani. So Meena huyu huyu uweze kumnunua unapomsikia kwenye comedy, Meena huyu huyu uweze kumnunua unapomsikia kwenye kutangaza, Meena huyu uweze kumnunua unapomsikia kwenye kuigiza pia. Umeelewa? Mimi sijilimit kwa chochote ambacho naweza kufanya ambacho ni kizuri, watu wakikiona wanakichukua, mimi naweza kufanya.
Unajisikiaje mtu anapomlinganisha Meena na mtu fulani?
Kulinganishwa kupo na kulinganishwa ni jambo jema. It's a good thing kwa sababu hauwezi kujua kama unafanya vizuri kama ulinganishi, lazima ulinganishe bwana. Imagine unalinganishwa na nguvu ya mtu mwingine ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu na wewe unalinganishwa naye. It's a huge thing. So kuna watu ambao hawalinganishi kabisa chali yangu. Kuna watu hapo huko wako kwenye redio wanasikizwa na watu 20, halinganishi, you understand? So kulinganishwa mimi kwangu nachukulia kitu kizuri sana. Na pia kinamaanisha industry inakuwa, ndio maana tunalinganishana. Ingekuwa ikui tusingekuwa na, zamani kulikuwa hakuna wanawake wengi kwenye industry. So kama tunalinganishana ina maana there's many people, you know?
Okay. Biashara ya media sasa hivi kwa watangazaji imekuwa deal sana. Tunaona mtu anachukuliwa huku anaenda huku na vitu kai. So ushindani umekuwa mkubwa sana. Lakini pia namba ya watu nyuma yako ni kubwa sana. Hii inatosha kumfanya Meena kuwa mtangazaji bora wa kike Tanzania.
Kwa sababu nina namba ya watu nyuma. Mi sidhani kama ubora unafuatwa na followers au namba ya watu ulionao. Of course ni moja kati ya kitu ambacho kinachangia, lakini ubora unafuatwa na talent, ubora unafuatwa na uwezo, ubora unatokana na uwezo, talent unatokana na unavyoonyesha jitihada zako, you know? So mi siwezi kujipima mwenyewe, lakini siku nitakayopimwa watu waniangalie kwa mujibu wa jitihada zangu, kwa mujibu wa talanta yangu na kwa mujibu wa kazi ambayo nafanya. Sasa huwezi kujijudge mwenyewe uanze kusema mimi ndo namba moja hapa Tanzania. Ndugu yangu, kuna mtu yuko zake Singida, yuko chuo anasoma bado anajinoa na ni mkali kuliko wewe, utakuja kukumbuka. Relax.
Sawa sawa bana. Turudi hapo hapo. Ni kitu gani ambacho ukipendi kwa watangazaji wa Bongo na honestly unaweza ukakiongea kupitia Mwendokasi TV?
Kitu ambacho sikipendi kwa watangazaji wa Bongo, mi bana, mi industry siwezi kusema kuna kitu sikipendi. Okay, sometimes sipendi online media. Sio kwamba naichukia, hapana, lakini baadhi ya journalists wa online media bana wanatufanya sisi career yetu ionekane kama ni career ya basi tu, umeelewa? Mimi naambiaga wengine kwamba kuna exclusive nyingi unazoweza kupata, sio lazima mtu umforce aende kwenye kutukana unapomfanyia interview au umforce akupe content hata kama hana. You understand? I wish turudi kwenye siku ambazo content ilikuwa ina value. Na sio online media tu, nsiwa judge, kwa sababu hata wa kawaida wapo baadhi ambao sasa hivi wanafanya ili apate mtu aongee kiki, mtu agombane na huyu. Man, there's a lot of content, kuna a lot of room ya kuwa creative. Hebu tupambane tuiheshimishe hii industry ya media. Sisi wote, hii inakuja hata kwangu pia. Kwa sababu waandishi wa habari wote sasa hivi, sio wote lakini baadhi yetu tunaanza kufollow vitu ambavyo hebu tuwe creative, hebu tutengeneze maudhui, hebu tutishe. Ukikaa hivi ukikutana na mtu usimwambie unamuonaje fulani, umtafute kumgombanisha. Hebu tafuta namna yani, be creative, there's a lot of ways. Yeah.
On top of that, ni kipi ambacho unapenda kibadilike kabisa kwenye hii tasnia ya media?
Kitu ambacho napenda kibadilike kabisa kwenye tasnia ya media. Kwa sasa hivi tasnia ya media bado inakuwa Tanzania. Mimi nina furaha na tasnia ya media. I'm happy with where it's going. Kwa hiyo siwezi nikasema nataka kuibadilisha unless ifike ambapo tunatakiwa twende zaidi. Hapo ndo tunaweza tukakaa chini tukaanza kusema okay, now we need to change this, we need to change that. For now we just need to grow. We need to grow, lakini pia tuanze tubadilishe kutafuta kiki au kuhisi mtu inabidi aongee namna fulani ndo sisi tuuze. Tubadilishe ile, acha uuze, acha upate watu wapate views 20, lakini kesho watakuwa 40, kesho kutwa 50, lakini kwa content iliyo creative na iliyo kali. We can do that. Yeah.
Kumekuwa na tofauti kati ya baadhi ya media na wasanii, kitu ambacho kimekuwa kinazungumziwa sana sana sana, hususan kwa mainstream medias. Hii unadhani ina athari gani kwenye game ya muziki na kila sehemu pia, yani kwa mtazamo wako, baadhi ya media na wasanii kuwa na tofauti,
Tofauti ya media mimi nadhani na nini?
wewe unadhani ina mtazamo gani kwa taswira nzima ya muziki na industry nzima ya habari kwa ujumla?
Sio poa, sio poa. Labda tupambane tu tuondokane nalo hilo, lakini sio Bongo tu, hata mbele hicho kitu kipo. Kwa hiyo mifarakano ipo manze, na inasaidia kukua, kwa sababu kuna watu wanagombana alafu wanakuwa kutoka kwenye zile fights. Zile haziitwi fights, zinaitwa professional fights, kwa sababu zile ni fights za kazini, si ndio? Acha ziendelee.
Okay.
Ili kazi iwe tamu zaidi, watu wapambane zaidi. Hizo ni changamoto za hapa na pale.
Umewahi kukutana na changamoto ambayo ukaiface direct kutokana labda na media unayofanyia kuwa na tofauti fulani za kibiashara kama tulizokuwa tumezisema?
Sijawahi kukutana na changamoto kwa sababu mimi huwa siendi sehemu kwa kuangalia changamoto. Mimi niko peace na mtu yoyote, nakutanaga na hata nimekutana na, okay, mfano Frida Amani, East Africa TV, mimi Clouds, na tulikuwa tuko fresh, ni best friend wangu. You understand? Nikikutana leo mtu wa media nyingine na appreciate. Cha msingi ni wote tukue. Me, I don't have a problem with anyone. Cha msingi ni mimi nakuwa, wewe unakuwa, industry ya Tanzania inakuwa. Hilo ndo lengo.
Swali la wengi bana, na mimi inabidi tu nikuulize kama nitakuwa naingia kule, I'm sorry about that, lakini mimi niulize, watu waliona majina bana Meena, mengine akawa na tiki, mengine akawa na X, hilo liwekaje?
Hilo swali nimeulizwa, lakini kwa bahati mbaya sijui chochote kuhusiana na hilo swali, kwa sababu mimi nilikuwa napambana na Shangazi Bigi huo muda. Shangazi Bigi alikuwa anatutuma wiki ile ambayo tuko off, tulikuwa tunapambana sana. So nimeulizwa sijui habari ya sijui kuna majina amekatwa nini. Honestly sijaona kitu chochote, siwezi kukudanganya. Sijui chochote yani.
Lakini bado kuna wasanii ambao wanavimba ngoma zao zisipigwe kupitia kituo chenu.
Sasa hapo inabidi watafute music department ndo wanajua. Mimi hapa ni presenter, si ndio? Music department wana hizo taarifa.
Lakini kabla ya kipindi si lazima unaambiwa kuna moja mbili tatu, kuna postmortems.
Sisi hatujawahi kuambiwa eti usicheze usifanye nini. Mimi sijawahi kusikia hicho.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, turudi kwenye muonekano, sauti. Una muonekano, una sauti nzuri sana, masiala mengi sana. Kuna memes huwa inatembea sana kwenye WhatsApp, inasema usinione na posti posti ujinga. Mimi kuna mtu sijiwezi kabisa. Hivi mimi na lifestyle yako kuna mtu ambaye ukifika unapoa.
Wewe pia nenda nyumbani. Hii interview imeisha. Wewe rudi nyumbani. Hii interview
Yaani ukifika unakuwa mpole kabisa. Yaani sio mimi na yule ambaye tumemzoea.
poa, hatari. Sauti to change.
Change haikuwa tena.
Nenda kalale. Wewe ni usiku hii interview, wewe fungeni kazi bana. Hebu nenda.
By the way, yupo kama tunamfahamu pia Simba tukamfahamu kupitia Mwendokasi.
Mimi naondoka acha.
Okay, tupatie list ya watangazaji watatu wa kike ambao unawakubali sana.
Kwanza najikubali watangazaji wa kike watatu ambao nawakubali, najikubali mimi mwenyewe, namkubali Salama Jabir, a legend, ni mwanamke ambaye amefanya sisi wasichana wengine tujiamini kwenye media. Salama na shine na ni Mzanzibari, afu mimi nilikuwa nawaza kama Salama ameweza kwenda hata mimi watanielewa home, so ametupa hope sana. So I love Salama, lakini vile vile Feti namkubali sana kwa sababu ana sauti poa, ni mkali, lakini at the same time nilivyokuja kupiga story na Feti siku moja tulivyokaa tukapiga story, tumegundua tuna history ambazo zinafanana sana, tunawiana sana history zetu, yani maisha yetu tulivyopitia, changamoto za nyumbani na vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye na reflect naye pia. So mimi kwa Tanzania nawapa hao heshima kwa sababu naona ni malejendari, wametutengenezea njia sisi wanawake kwenye entertainment industry. These guys are the best. Afu mimi
Okay. Wa kiume tukimtoa Millard, najua lazima atakuwa kwenye list.
Yeah, obviously Millard, namkubali sana Dozen. Yo, Dozen kama ambavyo Feti na Salama wameinspire a whole generation. Wewe Dozen ameinspire a whole generation. Mimi nikiwa chuo watu wote walikuwa wanatangaza, watu wengi walikuwa wanatangaza mfikie Dozen. So ameinspire generation kubwa sana. Kwa mimi Dozen namkubali, namkubali pia nani? Ni wangapi watakao watatu?
Tukimtoa Millard, Dozen wa kwanza.
Tukimtoa Millard. Yeah, okay, Adam. Adam is good. Anaenda na generation. Habadiliki. Yani anaenda na kila generation anavyokuja naye anakuja nayo. Lakini vile vile nadhani mtu ambaye mmoja kati ya watu wapya ambao mimi nawakubali nadhani ni Jonijo. I've watched his interviews, I've watched his confidence. Kuna sehemu anaenda. So I like that. Yeah.
Haina noma bana Meena, thanks for your time. Kama kuna chochote ambacho sijakuuliza na ungependa kuambia watu ni time.
Chochote ambacho hujaniuliza, interview ilikuwa ndefu sana. Wewe ondoka tu.
Haina noma. Hii ni Mwendokasi TV. Huyo alikuwa Meena Ally bana. Umeona tumepiga naye story kadhaa pia na nafahamu kuna mengi ambayo umeweza kuyafahamu kupitia hivyo. Mimi naitwa Kide the Best one more time, KIDDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Behind the camera naitwa JM John Mwonga. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia Mwendokasi, Instagram, Facebook and Twitter @MwendoKasiTV.